Wazazi na walimu katika shule ya msingi ya Mariba eneo bunge la Nyatike kaunti ya Migori wanalalamikia hali duni ya miundomsingi katika shule hiyo ambayo ilianzishwa miaka ya 60. Madarasa ya shule hiyo yako katika hali duni, hali ambayo inatatiza masomo. Aidha, baadhi ya wanafunzi wanalazimika kuketi sakafuni kutokana na uchache wa madawati na viti na kulemaza masomo katika shule hiyo.
Tungependa kwamba kama ikiwezekana nyumba za walimu ziwe ndani ili kwamba walimu waweze kupata muda mwingi wa kufunza. La sivyo kuna vitu vingi, kwa mfano mambo ya staffing. Walimu sio wengi, tuko walimu 7 peke yake, na unajua madarasa nayo ni mengi. Ukirudi upande wa JSS kuna walimu wawili tu na wanafunzi ni 62, na masomo nayo ni 13 kuendelea. Kwa hivyo ni kama haitoshi.
We are facing a lot of challenges, especially even infrastructure. The desks are not enough. Students are sitting two, sometimes others are even sitting two per desk, which is not enough. So we are asking the parents and even the government to help us to have enough facilities in the school so that learning can continue comfortably.